Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kama unavyojitazamia hapo, klabu ya Yanga tayari wapo katika yale wanasema sehemu ya kujivinjari, kutulia, kupata kutazama kile ambacho kinakwenda kwa pembeni. Tumemwona Aziz Ki, na hapa kwenye upande wa comment tuna comment nyingi sana tunaziona. Kuna moja hapa imeandika yule nabi kapita.
Wao ndo wanakuwa waongee Kiswahili, watangaze Kiswahili hapa.
Tunaona hapa hawa makameramani wamekaa kabisa kwa ajili ya kujiandaa kupata kufanya interview moja na Aziz Ki. Kiwa shabiki wa Young African watakuwa na shauku na hamu kubwa ya kutaka kujua ni kipi ambacho kinaendelea huko ambapo klabu ya Yanga
Kamanda, kamanda. Fresh, umelala? Tulia kulala.
Bwana, kuna chombo kimekuja kikubwa sana duniani, Canal Plus, kama unajua nchi zinazozungumza Kifaransa, Canal Plus magharibi duniani, yani ni chombo kikubwa duniani.
wameweka kambi yao kuelekea katika mchezo wao siku ya Jumapili. Komenti ni nyingi sana. Kuna moja inaandika hapa, tunawatakia ushindi mwema, mwingine ndiyo kibosi, unaona eh?
Amekuja kumhoji Azizi hapa. Sasa kocha Nabi kasema lazima pia Tanzania mmoja aongee ya kuitangaza pia timu yetu.
Lakini pia vile vile hakika nawaambia Yanga hii miaka mitatu ijayo itakuwa ni klabu yenye nguvu sana Afrika.
Amekuelekeza wewe
Ni nyingi messages zinatumwa hapa na unajionea mwenyewe kile ambacho kinaendelea.
mweupe kabisa, yani dakika 5 uwe
Yanga bwana wana jambo lao siku ya Jumapili. Mimi nakukumbusha tena na tena uwe na sisi, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu unapokwenda kusubscribe inakuwa ni rahisi zaidi kujua, ni rahisi zaidi kufahamu kile ambacho
hiyo ditu hizi ni ditu tu za kuuza kimataifa hizi. Hivyo watu kupigia simu ndugu zako. Sio Mpenja
Mbona anatazama Mpenja mimi
kinakwenda
Canal Plus yani
wewe?
kujiri. Yote kwa yote, usisahau
akitazama hapa anaona vyombo anaangalia.
Mpenja mimi wewe naniuza
kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
Kitu nasema naangalia sikio naangalia.
Sisi ni Gen X Online TV. Jitazamie kile ambacho kinaendelea huko katika nchi ambayo timu ya Yanga imekwenda kucheza mchezo wake wa CAF Confederation Cup.
Eti wachezaji pambaneni, si mnaona maisha hayo. Tuko na Frank Pelumbe. Buza Finest.
Tuza finest.
Huyu ni Frank Pelumbe ambaye miaka 10 ijayo mtoto wake wa kwanza ataitwa Ratan Frank Pelumbe.
Atampa mwanaye, atampa jina langu, ananikubali vibaya mno.
Jinsi unavyomkubali mwanao. Ni kweli, lakini
Chatu la mtumba.
Unajua Alwata ana matatizo mengi. Sasa mtoto wako ukishamuita jina la Alwata. Ready? Okay.
Albert Mlinzi aliandika ajabu. Alwata namjua yale maokoto vipi?
Maokoto, maokoto.